بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kutoa miongozo na nasaha katika jambo la ilmu kwa wale ambao washatia azma, washatia nia ya kuitafuta ilmu na wakawa na malengo ya kuwa katika kufikia daraja na kupita njia ya wanawazuoni. Hata hao maulama mnaowasikia wakubwa mnaowasoma, kwanza walikuwa ni wanafunzi, walikuwa katika marahili za mwanzo za ilmu, na wamekuja hapa duniani, wametoka katika matumbo ya mama zao, hawajui kitu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Watu wote wamepita katika marahili hizi. Allah amewatoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu, hamjui chochote. Kwa hiyo asili ya mwanadamu amekuja duniani bila ya ilmu, na wala Allah hakujalia kwamba elimu kwa mwanadamu ni kitu cha kurithi, kwamba akizaliwa atazaliwa nacho kwa kuwa baba yake alikuwa na elimu au babu au elimu yuko kwenye ukoo wao. Hakujalia hivyo, akajalia Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya ilmu hupatikana kwa njia ya kusoma na kusomeshwa ilmu. Innamal ilmu bitaallumi, hakika hapana vingine, elimu ni kwa kusoma. Ikatumika neno at-taallumu kuonyesha kwamba sio jambo jepesi, ni jambo linataka juhdun jahid, ndani yake kuna mashaka na taabu, sio jambo dogo, haliendi kwa urathi. Ndio maana mtu anaweza kuzaliwa kwenye familia isiyokuwa na historia ya ilmu akawa mwanachuoni, na mwingine akazaliwa katika familia yenye historia ya watu wa ilmu akawa jahil. Kwa hiyo watu wote wamekuja ulimwenguni hawajui kitu, na wale waliotafuta ilmu kwa ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala akauona ule ukweli wao, wakapita zile njia zinazotakiwa, akawapa ilmu. Kuna ambao ilmu yao ilikuwa ni ilmu yenye manfaa, wakanufaika wao na umma ukapata manfaa, na kuna ambao ilmu ilikuwa ni balaa kwao, na wakitajwa hutajwa kwa ubaya, kwa sababu hawakupita katika njia zake. Fanasallallahu ta'ala an yuallimana ma yanfa'una, nasallallahu ilman nafi'an. Kwa kile ambacho nakihusia kwenye nafsi yangu na wahusieni na nyinyi nyote, tupupieni kuitafuta ilmu yenye manufaa.
Katika nasaha za leo kuna vitu vichache nataka nivigusie kwa talib ilmi kwa marahili zote, vitu ambavyo vitamsaidia talib ilmi katika upatikanaji wa ilmu. Katika mambo niliyozungumza jana nilisema kwamba talib ilmi lazima awe na khutta muhkama, awe na mpango na utaratibu aliojiwekea mwenyewe ambao unamfikisha katika lengo analokusudia. Kwa mimi nataka kuwa alim, nataka kuwa talib ilmi qawi, na muda wangu wa kutoka hapa nilipo mpaka kufika kwenye lengo hilo ni miaka 10 mathalan. Bila shaka watatofautiana miaka 10 hiyo, kwa yule anayeanza sasa ndio anayeanza na hana mshughuliko wowote, na kuna anayeanza mwenye mishughuliko, kuna anayeanza bado katika umri wa ujana na utoto, na kuna anayeanza katika umri wa utu uzima, na kuna wale ambao washavuka katika mwanzo, hawako katika mwanzo, wako katikati huko, yale mambo ya mwanzo yote takriban wameyajua. Wako katika hao waliotafaragh na ilmu, na pia wapo katika wao ambao wameshughulishwa na mambo. Kuna watu wameshughulishwa na mambo ya elimu, na kuna watu wameshughulishwa na mambo mengine ya kimaisha, na wengine wameshughulishwa na yote, na umri umesogea kiasi. Lakini vyovyote utakavyokuwa wewe, lazima uwe na khutta yako na uwe na barnamiji yako maalum ambayo utakuwa unaifanyia tathmini kila baada ya muda. Kwa leo nataka nilizungumze jambo hili. Mara nyingi huwa silitaji jambo hili, pengine wengine mkalisikia kwa mara ya kwanza, hata kama tutalizungumza katika sehemu nyingine isiyokuwa hizi, lakini rasmi hapa pengine nikalizungumza kwa mara ya kwanza kwamba hili jambo ni jambo muhimu kwa watu wenye malengo, na kitu muhimu zaidi ni kuyasimamia yale malengo yako. Sijui siku hizi, lakini zamani sisi, zamani kipindi cha nyuma tulikuwa tunasoma. Sasa mwanzo mwanzo wa kusoma, mtu unakuwa na dayari yako unaandika malengo, na malengo yangu 20, alafu yaandika pale. Ukipata dayari mpya watu wa kule waandika huku hivyo, lakini mimi nina malengo yangu 20. Siku nyingi sana, sijui ilikuwa akili ile imetoka wapi, lakini baadhi yetu sisi tulikuwa tukisoma kwa pamoja, tulikuwa tukiandika yale malengo. Sijui kama sasa hivi vijana na sasa hivi wameinukia wanalo jambo hili. Hebu tuonyeshe nani kaandika malengo yake? Hamna? Unayo? Tutakuja tusomee hapa inshallah ili tusikie. Lakini wewe si mtoto tena, umeandika lini? Umeandika lini? Kama miaka mingapi? 5. Ushakuwa mtu mzima. Mimi nakusudia tuna umri wa miaka 17, 18 hivi, kitu kama hicho. Ilikuwa tuna nakumbuka hata nikitafuta katika madari zangu nitakuta iko, kuna mali na hakika iko nimeandika. Mtu anaandika malengo yako, mimi nataka kuwa hivi. Unakwenda fika mahali kwamba hili silo, walifuta, andika jingine. Kila unavyokuwa fikra zinakuja, mambo yanakuja, unaona kwamba kumbe nilikuwa sitaki kupita njia hii. Kwa hiyo kuna mingine unafanikiwa, mingine unaona kwamba bado, lakini fursa ipo, naweza kudiriki. Mimi sioni kwamba mtu anaweza kwenda bila kuwa na malengo. Inakuwa ndio muongozo wako wewe. Ukienda namna hiyo hutayumba na katu hutacheza. Katu hutacheza. Sitakusimamia malengo yako kwamba mimi nataka kufanya kitu hiki kutoka hapa mpaka hapa.
Hapa mpaka hapa, hapa mpaka. Kweli kuna baadhi ya mambo utachelewa, kuna mambo mengine yatakupita, lakini vijana wengi hawana malengo. Tena ni mtu mkubwa, kashakuwa mtu mzima sasa, hana malengo yote. Ukimuuliza hapa hana malengo yote. Nasema uongo bwana? Mimi siwazulii. Lakini nyinyi wenyewe mwajua kwamba mko lakini hamna malengo yote. Watamani tu, watamani hiki, watamani kile, watamani kile. Al-umuru laysa bitamanni. Mambo haendi kwa kutamani tamani tu, mambo yatakajid ukweli katika jambo. Ukishaazimia katika jambo, wewe tawakkali kwa Allah. Allah atakupa minyana katika hilo. Kwa hiyo kujiwekea malengo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuzindua kwenye utoto, wakaja kumbuka katika utu uzima kama kina Abu Anas andika miaka 5 iliyopita, basi kheri pia hiyo. Maana kuna wengine ni wakubwa kuliko wewe lakini hawana malengo yako. Malengo yako mangapi, Sheikh? Niko sehemu nne. Kama mangapi kitu kikusanya? Yale malengo makubwa kabisa, mimi lengo langu hili na hili na hili na hili na hili. Na hasa bilkhususi katika safari ya ilmu. Yako manne. Yeye hawezi kuamini mimi niliandika mpaka katika malengo kwamba ikifika umri huu nitaoa. Huwezi amini. Na Allah akajalia hivyo. Kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nikifika hapa nitafanya, nikifanya hapa nitafanya, nikifanya hapa nitafanya, nikifanya hapa nitafanya hivi. Sasa ubinadamu upo kwa sababu wewe si unakadiria mambo, anayekadiria ni nani? Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kuna mingine kadari inapita, mingine hivi na hivi, lakini wewe unatamani nini, unataka nini? Sawa. Kwa hiyo katika safari ya ilmu hivi vitu lazima viwepo. Haya, sasa turudi katika maelezo. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye kusoma, anapokuwa katika malengo hayo, anatakiwa ayasimamie. Fani za ilmu ziko nyingi sana. Ilmu ya dini ina mambo mengi. Sasa kwa wakati wa sasa ukikosa mpango ukawa umeachiwa mwenyewe tu, unaweza kupaparika, mara umeingia hapa, mara umeingia hapa, mara umeingia pale. Sasa unatakiwa utulie, sikiliza mwongozo. Katika jambo la elimu ya dini kuna vitu hutakiwi kuvivuka kiujanja ujanja. Unanielewa? Kuna vitu hutakiwi kuvivuka kiujanja ujanja, kwamba tayari ushapita uko hapa, shortcut. Katika dini kuna vitu ukivikosea unakosea vibaya sana, na vitakuwa athiri katika maisha yako ya elimu mbeleni. Kitu cha kwanza kabisa ni Al-Qur'an. Kitu cha kwanza kabisa katika muhimili wa elimu ya dini wote umebebwa na nini? Al-Qur'an. Kwa hiyo kama uko mwanzo kabisa ndio waanza, au ushasoma uko katikati, au uko mbele, hakikisha unaitengeneza Qur'an vizuri kabisa. Usione kuchelewa kwamba sasa mimi ndio nimeanzishwa mwanzo kabisa na hivi mimi nitaka kule mbele mbele. Kama Qur'ani haijakaa sawa sawa, itengeneze vizuri kabisa. Hakikisha kwamba unaweza kuisoma Qur'ani, ile tilawa ya Qur'ani unaweza kuisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho kama inavyotakiwa. Unanielewa ninachokizungumza? So mimi juzu ama anisumbui. Lakini hapa hapa kidogo hapa. Hakikisha Qur'ani yote unaijua vizuri. Vizuri kabisa kuisoma. Kama una tatizo hilo, kaa hapo kwanza, usitoke. Kama tatizo hilo lipo, kaa hapo kwanza, usitoke. Itengeneze Qur'ani vizuri kabisa. Ndio maana sisi hapa katika mahadi yetu hii tukaipa nafasi kubwa Qur'ani.
Na ilikuwa mweza tu mkaja mkaanza kusomeshwa lugha sio na nini sio hivi hivi juu juu kanda zako, lakini Qur'ani ya kupiga chenga. Sasa hapo atakuwa hatujatengeneza. Wewe huwezi husilihi kuingia katika safari ya ilmu. Kwa hiyo itengeneze Qur'an. Vijana nyinyi, watoto wadogo, angalieni sana Qur'an, hata watu wazima. Ipeni muda wa kutosha mpaka ile Qur'ani uizoee, ikuzoee. Mimi nazungumza swala la kuisoma tu, kwa sizungumzi masala ya hifdhi. Sizungumzi swala la hifdhi, kuisoma tu, na uwe una utaratibu wa kila siku kusoma Qur'an, kila siku. Sio kwa wiki mara moja, kila siku hakikisha unasoma Qur'an. Na mtu akiwa ana utaratibu wa kusoma juzuu moja kila siku, nusu juzuu, basi ni khair. Kwa tu wasoma tu Qur'an, soma tu. Kama umejaliwa Allah akakufanya wepesi umehifadhi Qur'an, basi hakikisha unaifanya muraja kila mara, kila mara, kila mara, kila mara. Usisubiri mwezi wa Shabani kwa ajili ya Ramadhani kusalisha tarawih. Na kwa wale ambao hawajahifadhi Qur'an, wana baadhi ya ajza, zile ajza ambazo wewe umezihifadhi, hakikisha unazifanyia muraja vizuri tu, kila mara zisome zile sura ambazo wewe umezisoma na umezihifadhi, kila saa zifanyie muraja. Na kwa wale wenye nafasi ya kuhifadhi Qur'ani au wamehifadhi lakini ukimuuliza kwamba muraja bwana, muraja bwana, fanya muraja wa Qur'ani. Allah ameshakupa neema, kumbe umehifadhi Qur'ani yote. Sasa kitu gani kinachokuzuia usifanye muraja? Na huu ndio msingi wa mwanzo kabisa. Utafika wakati utakuja kujuta, hicho ulichokihifadhi kitaondoka, na huo muraja pia haupo tena. Huna muraja wala ulichokihifadhi. Kwa narudia tena, kwa wale ambao Allah amewaneemesha kuhifadhi Qur'an, hiyo ni neema kubwa, wamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na wazifanyie muraja juzuu walizozihifadhi kila mara, kila pale mahali penye utata, basi wewe ndio wakithirisha sana kupasoma, ili Qur'ani ikae vizuri kwako. Na wale ambao hawajahifadhi Qur'ani, basi yawe katika malengo yao ni kuihifadhi, na zile juzuu walizozihifadhi au zile sura walizozihifadhi wasiziache. Kathirisha kuzisoma na kuzirejea mara kwa mara, kwa sababu Qur'ani ina tabia moja au iko katika hali moja. Ukiiacha inakuacha, ukiipuuza itakupuuza, lakini wabalun alayka yawm alqiyama, ni balaa kwako wewe siku ya kiyama. Utakwenda kuulizwa, utaulizwa siku ya kiyama. Sasa kuna watu wana juzuu 10 lakini za utata utata, wamewekewa utaratibu wa kusoma, wengine na 15, wengine na 20, lakini utata mtupu mtupu. Sasa maadamu umeamua wewe kushughulika na ilmu, basi Qur'ani ipe kipaumbele. Na katika njia nzuri, na hili ndio kulizungumza hapa mbele, pamoja na kusoma kwa wale wanaoanza sasa, basi pia wajitahidi na kuandika. Si leo umesoma alif ba ta, ha? Andika. Kuna daftari lako la kuandika kile unachokisoma. Kama huna kazi ya kufanya, labda umechoka kuhifadhi, umechoka kusoma kitu fulani, basi kuandika pia ni starehe. Fungua kaunta buku yako, andika pale suratul Fatiha, suratul Nas, andika hiki au andika am au sura juzu ya qad sema qad sami'a au ahqaf, andika tu ile Qur'ani pale, jifundishe kuandika, iga, andika. Hii itakusaidia katika mambo mawili. Jambo la kwanza katika vitu ambavyo vinatia urahisi kwenye kuhifadhi ni kuandika. Kwa hiyo itakusaidia kwenye kuhifadhi.
Lakini katika vitu muhimu sana katika elimu ni uandishi. Kwa hiyo kila unapojifundisha kuandika, kila unapoandika unapata umahiri wa kuandika. Unatengeneza khati. Kama khati yako ni mbaya sana, utakuja kuiona inabadilika kidogo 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 kidogo. Maana khati pia ni mauhiba, ni kipawa cha Allah. Allah huwatunuku watu. Mtu akawa na khati nzuri, sawa, kama vile sauti. Unaweza ukaminyana kikweli kweli wewe. Kikweli kweli utaka wewe una sauti nzuri, lakini haiwi. Utakula mpaka mawe visa. Ili sauti kama lakini haiji. Hivyo hivyo khati. Lakini sasa ukijizoesha kwenye kuandika, kama ilikuwa hati yako ni mbaya, ule ubaya wapungua sasa. Yaja kwenye kidogo ya kuelewa. Maana kuandika khati baada ya siku mbili hujasoma wewe mwenyewe pia hujui hapa nimeandikaje hapa. Hii ni aini, hii ni alghain au ni fa, kwa vile ulivyoandika umechora chora tu pale, wewe mwenyewe utatizika. Lakini ukijizoesha kuwa na utaratibu wa kuandika mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, ile unafanya tahsini ile khat. Na hii si kwenye Qur'ani tu, katika kila jambo, kama nitakavyosema kwamba utakuja kuzungumza hapo mbeleni. Kwa hiyo patiliza suala la kusoma Qur'ani, na unapokuwa umesimamiwa katika jambo hili usione kuchelewa. Ukiwekewa mpango mgumu au madhubuti kabisa wa kusimamiwa kwenye jambo la Qur'ani, usije ukaona kwamba waonewa, kwa sababu kutengenea kwa jambo hili ndio muhimili wako katika safari ya ilmu. Ukivuka kwenye suala la Qur'ani, kwenye tilawa, na ukapatiliza kwenye kuhifadhi, si lazima uhifadhi Qur'ani miaka miwili, pengine akili yako na mambo yako hayakuruhusu miaka miwili, kwa sababu ukitaka miaka miwili ina maana kila siku usome safha hii moja, si ndio hivyo? Usome safha moja, safha, pengine miaka miwili utakuwa umemaliza Qur'ani yote, kama kila siku utahifadhi hivyo. Soma hata nusu safha, hifadhi sehemu fupi, hifadhi. Kama una juzuu zako 5 au 10 wazihofie kukimbia, zisome sana hizo hizo hizo, zirudie zirudie tu, zirudie zirudie hizo hizo. Ukitaka kuongeza utaongeza kidogo, lakini kwenda bila muraja, bila hamna faida. Sasa maana yake nini? Huyu hafidh huyu hana moja anaikumbuka, kile utakapomwanzia hana. Sasa hafidh kahifadhi nini? Ndio wengi hapa tukusimamisha kuna mlio mahufadhi, lakini hawapatilizi kile walichokihifadhi.